Alikuwa anasema ati Riggy G asifike Mombasa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake, si hapa ni Mombasa. Riggy G amefika hajafika? Mimi si mnajua ni mtu ya DCP. Kazi ya DCP ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Si kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ya Riggy G ni kusikiza ground, si ndio? Watu ya Tononoka hapa munasemaje? Ati munasemaje? Mombasa munasemaje? Wangapi wanasema one? Bas, wacha nione kama mko. Tukisema harambee ni one term na kuinua kidole moja juu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya wapwani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si maneno ndio hayo? Si maneno ndio hayo? Wacha nione kama mko na habari vile maneno. Watu ya Mombasa, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani sema vijana? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora baadaye? Nani amehangaisha wapwani? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tuko tumefika hapa pwani na tunasema tukifukuza Kasongo tuko na mpango ya kutosha ya kusaidia wapwani. Jambo la kwanza, wale ambao ni squatters katika pwani, wale hawana makao, miaka 62 tangu tupate uhuru, wanaishi kama wanyama, hawaishi kama Wakenya wengine. Sisi tukipata nafasi ya kuongoza, tutatafuta pesa tununue mashamba ipatiwe watu ya pwani waishi heshima kama Wakenya wengine. Harambee! Hapa pwani, Mwenyezi Mungu kwa huruma zake alipatia wapwani zawadi, samaki ya kutosha katika bahari ya Hindi, katika Indian Ocean imejaa samaki. Kule ingine wauze, watajirike, wakae kama Wakenya wengine. Harambee! Mambo ya korosho, tulikuwa na factory ya korosho ya kusaidia watu ya pwani. Hiyo factory ikakufa. Hii serikali iko imekataa kufufua hiyo factory. Lazima serikali mpya tufufue factory ya korosho, ndio wakulima wa pwani wapate pahali ya kuuza korosho. Vile vile factory ya Ramisi ya sukari ambayo ilikuwa inasaidia hapa pwani, lazima tuishughulikie. Juu ya hayo, watu ya pwani wameumizwa na madawa ya kulevya, mihadarati imeumiza watoto wetu. Lazima serikali mpya iweke kikomo uuzaji wa mihadarati, madawa ya kulevya, tuokoe watoto wetu wakuwe kama watoto wengine wa Kenya. Na ile jambo la kushangaza ni kwamba mwenye kuuza madawa ya kulevya anaketi katika baraza la mawaziri pamoja na William Ruto, anauza madawa ya kulevya ya kusumbua watu ya pwani. Tukitoka hapo, hii bandari ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu. Watoto wa pwani hawapati ajira katika bandari. Huyu William Ruto ameleta mtu ya jamii yake anaitwa kama yeye William Ruto, amechukua kazi yote, ile nafasi ya kazi amepeleka kwao, amenyima nafasi.
Vijana wetu katika Mombasa, katika pwani. Serikali yetu mpya itapatia wapwani nafasi ya mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa pamoja na wakurugenzi ndio washughulikie vijana hapa pwani. Tumekubaliana biashara yote pwani hizi biashara ya pwani ikatakatwa sehemu kidogo, ipatiwe wafanyabiashara wa hapa pwani, hata hao wasaidike, ndio tuweze kuendelea. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wetu? Harambee! Mtatupatia nafasi. Na hapa Mombasa, muokoe Mombasa. Nyinyi mnakaa kama watumwa, ati familia moja ndio inaamua nani atakuwa gavana, familia moja nani atakuwa seneta, familia moja nani atakuwa mbunge, familia moja nani atakuwa MCA. Familia hiyo ndio inaamua nani atafanya biashara katika bandari, nani atafanya biashara Mombasa. Watu ya pwani, muko na nafasi ya kujikomboa, mchague gavana wenu, sio wa kuambiwa na familia moja. Mpatie nafasi Mohamed Ali Jicho Pevu akuwe gavana wa Mombasa. Harambee! Nikimalizia, mimi nikiwa Mkenya ninajua mambo ya marehemu Raila Odinga, na tumenyamaza siku mingi na hatuwezi nyamaza tena. Tutoboe tusitoboe? Tunataka kuuliza, wiki 3 kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani? How did Dennis Onyango know that Raila Odinga would die? Because hakuna Mkenya alikuwa anajua Raila ni mgonjwa. Huyu Dennis Onyango ndio aliandika barua ati viongozi ya upinzani ati wanaombea Raila mabaya ati akufe. How come wewe Dennis Onyango ulikuwa na habari ya kwamba Raila atakufa? Habari imetufikia ni kwamba huyu Raila Odinga alilazwa katika Nairobi Hospital, na hao madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya, atibiwe polepole, asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India? Wale madaktari wa Nairobi Hospital wakakataa. Madaktari wa Nairobi West Hospital ambaye ni ya William Ruto ndio waliingia ndege, mtu anaitwa Jayesh, wakapeleka Raila India na hakurudi. Tunauliza serikali, kama madaktari wa Nairobi Hospital walisema Raila asisafiri, kwa nini mlitafuta madaktari ya Nairobi West Hospital ambaye si daktari ya Raila wakaenda naye ng'ambo na Raila hakurudi? Tunataka kuuliza sheria ya kifo, ukikufa nje ya hospitali lazima ufanyiwe postmortem. Huyu Raila Odinga hakukufa kwa hospitali. Kwa nini wa leo postmortem haijafanywa ijulikane nini ilimuua Raila Odinga? Tunataka kuuliza swali, hii will ya Raila Odinga ya kuzikwa within 72 hours, familia walisema hawajui. Wewe William Ruto si wa familia ya Raila Odinga, ilikuwaje wewe unajua mambo ya will ya Raila Odinga na wewe si memba wa familia? Kwa hivyo, kwa sababu iko masuala tata, iko maswali mingi, tunataka kuuliza kuwe na public inquest na iongozwe na watu ya Scotland Yard ama wale FBI, ichunguzwe kikamilifu ni nini ilimuua hayati Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wajue kuendelea mbele. Harambee! Harambee! Mutashikilia huyu Jicho Pevu? Mohamed Ali anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi wanasema Jicho Pevu, Jicho Pevu, Jicho Pevu, Jicho Pevu? Harambee! Wacha nimkaribishe our cousin. Hi cousins. Hi cousins.